Yanga?
Hapana shekhe, sisi sio ushindi mkubwa, na ndio maana mashabiki wametoka, hamna hata mmoja hapa aliyefurahia kwamba mechi imeisha bila bila, ila tumemshukuru Mungu kwa sababu tumekwenda kwenye mchezo wa pili tukiwa na advantage sisi sasa. Lakini sisi mechi tulikuwa tunaimaliza hapa Dar es Salaam, tulikuwa tunamfunga huyu, tumecreate nafasi tatu, tungefunga magoli matatu au shekhe. Kwa hiyo huyu mtu tunamuweza, yaani ujumbe amini, sisi tunamuweza na tunaenda kumfunga kwake huyu.
Unazungumziaje majeraha yenu ambayo leo hii yamekosekana? Inawezekana ingekuwa katika sehemu ya chachu kuweza kushinda.
Tunakiri kwamba wachezaji tuliowakosa leo ni key players kwenye timu yetu. Ni ukweli, hauna siasa. Ukimkosa Pacome, ukimkosa Aucho, ukimkosa Yao, hao ni key players kwenye timu, si ndio? Wamecheza michezo mingi msimu huu kwenye kikosi cha kwanza. Tumewakosa hao, lakini backup ambayo tuko nayo kwenye timu yetu ni backup iliyothibitisha ubora wa kimbinu ambao Gamondi iko nao, lakini ubora wa quality ya hao wachezaji. Leo ameanza pale shilingi 6, Jonas Mkude hajacheza muda mrefu, amekuja kwenye mechi kubwa leo na perform. Juu yake amecheza muda, wana muda mrefu hawacheza pamoja, lakini partnership yao, uzoefu wao umeweza kusaidia timu. Hatujaruhusu goli, lakini pia tulikuwa tuna create nafasi. Kwa hiyo hii ni jambo zuri kwetu sisi. Angalia mtu kama Dickson Job leo amecheza kulia, lakini hamna aliyemsumbua kule, sijui Maseko, sijui Masoko, hamna aliyepita kule. Dickson Job katulia pale. Kwa hiyo hawa watu ambao walicheza hizo nafasi ambazo hawa key players hawakuwepo, wameonyesha kwamba wana deserve kuwa Yanga na wana quality ya kuwa Yanga na wamedeliver 100%. Tumeweza kuondoka kwa Mkapa tukimwambia Mamelody kwamba pande zetu huwezi kutamba, na ameamini leo hawezi kutamba kwa Mkapa Yanga tukiwepo kwenye ardhi hii. Sio huyu tu, aje yoyote Afrika hawezi kutamba Yanga tukiwepo hapo mahala.
Ali, Mamelody ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana na watu wengi wa mpira, wachambuzi, wadau wanasema kwamba kwa rekodi zake za kupata matokeo chanya ugenini, Yanga hawezi kutoka.
Tena ugenini.
Ulikuwa unatarajia hili au ulikuwa unahamasisha tu wana Yanga?
Kaka, mimi toka naanza kufanya hamasa nawaambia wana Yanga huyu Mamelody hawezi kutusumbua. Mimi nilikuwa naona ari ya wachezaji na hawa wachambuzi wametusaidia mno, nikwambie. Kitendo cha kuwa downgrade wachezaji wetu kiliwaongezea sana motisha, wakaamini wanakuja kupambana na wamepambana. Yaani ni Mungu tu amewanusuru hawa, tungeondoka na ushindi leo ili kesho tusikize vipindi vya michezo vizuri. Yaani tungeondoka na ushindi leo, kesho tungesikia vipindi vya michezo vikianza kutuchambua. Ah, unajua mpira, unajua nini, lakini Mungu kawasaidia.
Mpira unadunda.
Umetoka pacha leo. Tunakwenda siko Madiba. Tunzeni maneno ndugu zangu, tunakwenda kwa Madiba Yanga. Tutarudi nchi hii kwa heshima.
Ali, ni mapema sana kusema kwamba majeruhi kwa Madiba watakuwepo,
Sio na wasiwasi. Mipango yetu kama kawaida, hatutaki nyinyi muijue. Tunakwenda kwa Madiba, tutakutana nao kule. Tulieni. Nyie tulieni.
kwa sababu inaonekana leo watu wengi walivyoona kikosi walikuwa surprise sana kuweza kuona wachezaji wao muhimu sana, lakini mwisho wa siku mpira ambao ulikuja kupigwa, pongezi kubwa sana kwa Gamondi. Labda ilikuwa ni mpango mkakati kutokana labda na uongozi wa Yanga,
Ulikuwa ni mpango mkakati, yes, kucheza mind game kwenye mechi hii. Nimetoka kuambia wenzenu hapa, ziko factor kama tatu ambazo sisi tumeziangalia. Number 1, unapoanza kutoa habari kwamba tunamkosa Aucho, tunamkosa Pacome, tunamkosa Yao, unatengeneza pressure kwa mashabiki. Mashabiki wanaongeza pressure, wanaongeza pressure kwa wachezaji ambao wangepewa nafasi ya kucheza. Lakini number 2, unakwenda kumwalert mpinzani wako. A week before unamwambia bwana Pacome achezi, Aucho achezi, unamualert hata kama na mbinu zake anaweza kuadjust kidogo akaja tofauti. Kwa hiyo sisi tujitahidi kabisa kulinda kambi yetu, habari zote zisitoke zile ambazo nyinyi mnazihitaji. Tukawa tunawavuruga vuruga tu. Tunawavuruga vuruga tu. Tumelinda wachezaji wetu ambao walikuwa hawaamini kama watapewa nafasi, wamepewa nafasi, wameingia kama surprise leo na wamedeliver 100%. Mbungi imepigwa na wameonyesha uwezo wao.
ile kutoa kwa mashabiki mzunguko bure kwenu nyie imelipa.
Yeah. Imetulipa kwa 100%. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana mashabiki wa Young Africans ambao leo wamekuja Benjamin Mkapa. Mmeona leo mechi ni saa 3 kamili usiku, lakini saa 4 asubuhi wana Yanga walishaanza kuingia Benjamin Mkapa. Hawa watu wamekuja leo kuisaidia timu yao, wamekuja kuipush timu yao tupate matokeo mazuri. Mimi ukiniuliza nani ni man of the match leo, nitakwambia ni mashabiki wetu. Wameingia kwa tabu sana hapo getini, wamesukumana, lakini hawakukata tamaa. Wakasema sisi tunakwenda kuisupport timu yetu, tunakwenda kuisupport Yanga yetu ifanye vizuri. Wamekuja wameshangilia vizuri, riziki haikuwa upande wetu, tumetengeneza nafasi hatukuweza kufunga, tunahamishia nguvu nyumbani kwao. Kwa hiyo wana Yanga leo wamejitahidi sana wallahi.
Wale ambao waliwabeza kuhusiana na kwamba bure bure bure, unawaambiaje?
Wamehamisha goli sasa. Mwanzo ilikuwa Mamelody, Yanga ni mbingu na ardhi. Yanga hawezi kumzuia Mamelody.
Tumemzuia, amehamisha goli sasa mjadala ni bure. Endeleeni kuchambua. Sisi tunakwenda kwa Madiba.
Ali Peter Shalulile yule aliyekuwa anapewa sifa ni huyu ambao ulimuona?
Tutakutana nao hapa. Mimi wallahi nimemuona muda anatoka. Tena wakati anatangaza yule mtangazaji. Mamelody anamtoa sio Peter, ndo nikasimama, ndo yule Shalulile kumbe. Kumbe ni mtu wa kawaida tu kabaka rafiki yangu. Mtu wa kawaida tu. Oh, umeona? Mtu wa kawaida tu yule Shalulile. Mtu wa kawaida shaka sana. Tunaona kwa Madiba kuruka naye yule.
Maandalizi kwa mashabiki kuelekea South Africa unaambiaje?
Maandalizi, safari ya basi inaondoka Jumatatu alfajiri, timu inaondoka Jumanne na ni tarehe 2 ndio timu itaondoka. Mechi ni tarehe 5 inshallah. Kwa hiyo kuna watu hapa namna mbili, kuna watu ambao wanaondoka kwa ndege na watu ambao wanaondoka kwa mabasi. Na mimi niwaombe wana Yanga, kama mtu amejaliwa riziki ya kwenda kwa Madiba kwa basi afanye hivyo. Tunaendelea kuwahitaji sana mashabiki wetu pia kwenye uwanja wa ugenini. Twendeni tukawaonyeshe kwamba hii Yanga ni kubwa na inaweza kufanya vizuri kwenye uwanja wowote ule barani Afrika. Asanteni.
Shukrani. Kali.